Karim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Ni mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa dola 3,900. Utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu, ukuta wa maombolezo, mlima Megiddo, Bahari Mfu na makumbusho ya Israel. Nchini Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa na kisima cha Spora. Nchini Uturuki utatembelea makanisa 7 ambayo ni kanisa la Efeso, kanisa la Smirna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi pamoja na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawakilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba aliyoishi Bikira Maria. Utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararat. Nchini Jordani utatembelea mlima Nebo alipofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Jordani walipovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Kumbuka ni mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa dola 3,900. Zungumza na mratibu wa safari hii kupitia namba 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Na mwongozaji wa safari hii ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Zungumza naye 0718 26 7171 na 0754 36 78 26. Barikiwa.
I roll them all. I roll them all. I roll them all.
Kwa ukienda katika nchi ile kwenye makumbusho ya taifa, hiyo fimbo ya Musa iko mahali pale. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki pia kuna upanga wa Daudi au unaitwa upanga wa Goliati. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Daudi anapambana, Goliati anashinda, akalichukua fumo lake. Lile fumo lipo katika nchi ya Uturuki. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki ya sasa, kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia mnafahamu habari za mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji aliuawa. Aliuawa kwa kukata kichwa kwenye milima ya Moabu. Aliuawa na mfalme Herode aliyekuwa amemweka gerezani. Kwa alipoamua muue, walimtoa gerezani wakaenda kumuulia nje ya malango kwenye milima ya Moabu. Nikisema milima ya Moabu unaweza usielewe sana, kwenye milima ya nchi ya Jordan ya sasa. Kichwa chake akapewa mtoto wa Herode kwenye birthday. Kile kichwa akikuzikwa, kilikaushwa. Ukienda katika nchi ya Uturuki kipo kwenye makumbusho ya taifa. Kinaweza kisiwe na maana sana, lakini kipo. Mimi naongelea historia kidogo. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki, kwa wale ambao ni wanatheolojia wazuri wanafahamu Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana na aliyeandika kitabu cha Ufunuo na zile nyaraka za Yohana. Huyo ndiye aliyekuwa mchungaji wa Efeso, kanisa la Efeso, na ndiye mwanzilishi wa kanisa maeneo haya ya Asia ndogo ama Uturuki.
Huyu Yesu alisema kwa habari zake vizuri, kwa hata walipojaribu kumuua ilishindikana. Walileta mateso ya kila namna yaliyokuwa naasisiwa na Kaisari Nero. Mitume wote waliuawa, kama kina Petro walichinjwa, wale walisulubishwa. Lakini kila jaribio la kumuua mtume Yohana ilishindikana. Wakamkata mkono, kesho yake wakuta mwingine umemea. Sasa ule mkono uliokatwa leo hii upo katika nchi ya Uturuki. Kwa sababu iliwashangaza, unamkata mtu mkono, kesho unakuta mkono mwingine. Wakamtupa kwenye pipa la mafuta ya rami, hakufa. Wakamchemsha, hakufa. Mwisho wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo ili afie huko, lakini hakufa. Ndipo kwenye kisiwa cha Patmo akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukisoma sura ya kwanza Ufunuo inathibitisha hilo. Unaweza ukaona katika nchi ya Uturuki kuna mambo ya kihistoria kwa wale ambao tunahitaji kujifunza historia. Lakini kwa nini tujifunze? Ukitaka kuelewa sana, fahamu kuna vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa na kuna vipindi saba vya dunia. Kwa ni lazima we kama Mkristo ufahamu tupo kipindi gani sasa. Kama hautajua kipindi ulichomo, maana yake utajua unakoelekea. Kwa hiyo kulikuwepo na vipindi saba vya dunia, ama niseme kuna vipindi saba vya dunia. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha usafi, toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Kuna kipindi cha dhamiri, ndo kipindi cha pili, toka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Kuna kipindi cha tatu ni kipindi cha serikali, ni toka mnara wa Babeli hadi kuitwa kwa Abraham. Kuna kipindi cha ahadi, toka Abraham mpaka amri 10 za Mungu. Kuna kipindi cha sheria, ni kutoka mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Kutoka mlima Sinai mpaka mlima Goligota ni kipindi cha sheria. Maana yake Yesu Kristo alikuwepo kipindi cha sheria, Torati. Ndio maana mara nyingine walitaka kumpiga mawe kwa sababu ya sheria za Wayahudi. Kipindi cha neema kinaanzia pale Goligota mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa sasa tupo kipindi cha sita, kinaitwa kipindi cha neema. Kilianzia msalabani mpaka Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake kutoka hapa duniani. Kwa kipindi cha saba kitakachofuata ambacho hakijawepo ni kipindi cha utawala wa Mungu. Tunakisema ni millennium. Kipindi hiki kimebeba, kitakuwa ni kipindi cha miaka 1000 ya utawala wa Mungu hapa duniani. Vipindi saba vya kanisa na vyenyewe ni kama ifuatavyo. Kuna kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha mitume. Kumbuka kanisa limeanza baada ya Yesu kufa na kufufuka. Ama limeanzia pale Goligota Yesu alipokwisha kumwaga damu ya agano jipya mwaka wa 33 mpaka mwaka 100, hicho kinaitwa kipindi cha kanisa. Kuna kipindi cha pili cha kanisa ni kipindi cha kwanza cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Usichukulie kanisa la Efeso kama kanisa la mahali pamoja, no. Ni kanisa ambalo imebeba kipindi cha kanisa. Kwa makanisa haya saba ni makanisa ya kinabii. Kipindi cha pili ni kipindi cha mateso ya kanisa.
Ilianza mwaka 100 hadi mwaka 313, kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Kipindi hiki cha mateso ya kanisa kilidumu miaka 213. Na kipindi hiki Wakristo hawakuruhusiwa kusoma, Kristo hawakuruhusiwa kujenga, Wakristo hawakuruhusiwa kuonekana. Ndio kipindi ambacho Wakristo wengi waliuawa. Waliuawa na makesari wa Roman Empire ama dola ya Rumi. Kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa. Kipindi cha upagani wa kanisa kilianza mwaka 313 mpaka mwaka 590, kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kipindi hiki kwa nini kinaitwa upagani wa kanisa? Baada ya Kaisari wa Rumi aitwaye Constantine alipoamua yeye kuwa Mkristo, kwa hiyo akatangaza kwamba serikali yake na watu wake wote ni Wakristo. Kwa tendo hilo la kutangaza kwamba watu wote wa serikali yake na yeye mwenyewe ni Wakristo, maana yake watu wote walijiunga na Ukristo kama chama cha hiari. Kwa mantiki hiyo, kila Mkristo kipindi hicho alisoma, alipata uwanja, alipata kazi, alimiliki. Kuna mambo ya ovyo ovyo yakaingia ndani ya kanisani, kwa sababu watu wakiingia kuokoka waliingia kwa sababu kuna mkate na burubendi. Halo. Kwa watu wakajiunga na kanisa. Kwa kanisa likawa na mchanganyiko ambao ulizalisha kanisa pagani. Ndani kuna msalaba, lakini ndani ya kanisa kuna maovu ambayo hayaneneki. Kwa ukisoma vitabu vyangu utaweza kuelewa ni vitu gani vilisababisha upagani ndani ya kanisa. Kwa ukienda kwa mfano eneo la Pergamo, kuna kiti cha enzi cha shetani. Nimefika mahali pale, kiti cha enzi cha shetani mbele ya kanisa liko kama hapa, mbele yake kuna kiti cha matambiko kinaitwa kiti cha shetani. Kwa watu walikuwa wanasali, baada ya ibada wanaenda kutambika. Kama uliwahi kusikia kuna baadhi yetu wa Kristo wanasema jisaidie na Mungu akusaidie, ilianzia hapo. Unaenda kwa mganga, unavaa irizi, unafanya mambo ya ovyo, lakini Mkristo umebatizwa. Mchezo ulianzia hapa. Mwaka 313 mpaka mwaka 590 watu waliingia ndani ya kanisa si kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa ajili ya kupata viwanja, kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Kwa hiyo na mambo ya ovyo yakaingia kanisani. Kipindi cha nne ni kipindi cha maovu ya kanisa. Mwaka 590 mpaka mwaka 1500 lilianza kanisa ovu ambalo sasa lilikuwa linatawaliwa na serikali. Kwa maamuzi mengi yalitoka kwa Kaisari, wakakaa chini wakapanga mipango na viongozi wa kanisa, kwa wakalifanya kanisa kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Kipindi hicho kilikuwepo, nimekieleza vizuri kwenye vitabu vyangu, ukisoma utaelewa. Na kipindi cha tano ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Kwa baadaye kuliinuka kipindi cha matengenezo ya kanisa kinaongozwa na ni kipindi cha kanisa la Sardi, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700. Kwa ndani ya kanisa ukainuka wana matengenezo, watu ambao walisimama kupinga kwamba haya yanayofanyika ndani ya kanisa sio sawa. Kwa mfano, kulikuwepo kipindi cha uovu wa kanisa, ulikuwa na uwezo wa kununua cheti cha msamaha. Kiongozi wa dini alitangaza kwamba unaweza ukanunua cheti cha msamaha, ukalipa pesa, ukasamehewa dhambi zako mwaka mzima. We kunywa, lewa, iba, zini, umesamehewa. Kwa kutumia lile andiko, mtakaowafungulia duniani watakuwa wamefunguliwa, na mtakaowafungia duniani watakuwa wamefungiwa.
Ndio kipindi hicho sasa huyu Papa Gregory alitangaza vitu kama hivyo vikaingia ndani ya kanisa, lakini baadaye wakainuka wana matengenezo. Ndio kipindi cha kina Martin Luther ambao walikataa uovu wa kanisa, wakainuka wana matengenezo. Kwa kipindi hiki kuna watu wengi waliuawa, wengi sana, kwa sababu walionekana ndani ya kanisa ni waasi, kwa sababu wamekataa vitu vya ovyo ndani ya kanisa. Lakini kipindi cha sita ni kipindi cha kanisa la Philadelphia, ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi hiki sasa waliinuka wamishionari mbalimbali kuanza kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hawa na mishonari mbalimbali waliweza kuinuka, wakina John Wesley, kuna Robert Morrison, yeye alipeleka injili China, kuna Robert Moffat, yeye alikuja Afrika, kuna wengine mmemsoma kwenye historia, mtu mmoja anaitwa Livingstone, yeye alikuja Afrika. Kwa baada ya hapo, kipindi cha saba ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Kilianza mwaka 1900, ndio kipindi tulichonacho, si moto si baridi. Kwa kipindi tulichonacho usije ukashangaa mtu kaokoka leo, kesho namkuta anafanya vitu vingine vya ovyo. Kanisa la sasa si moto si baridi, si moto si baridi, si moto si baridi. Na Bwana anasema usipokuwa moto ukawa vuguvugu, yeye atakutapika. Bwana asifiwe sana. Sasa haya makanisa yote yanawakilisha kanisa na vipindi vyake. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza hivi vipindi na matengenezo yake wanaweza kuelewa. Lakini haya makanisa yote kama nilivyosema yapo katika nchi ya Uturuki. Ukisoma Biblia utaweza kuelewa. Lakini la mwisho ambalo labda niliongelee lipo katika nchi ya Uturuki ni eneo ambalo Bikira Mariam baada ya Yesu kufa pale msalabani, kuna nyumba yake alienda kuishi kule. Kumbuka Bikira Mariam alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Anamwambia mama mtazame mwana na mwana mtazame mama, akaondoka naye kwenda wapi? Kwenda Uturuki. Kwa ukienda Uturuki ako kanyumba ambako Bikira Mariam alikuwa anaishi mpaka leo kapo, ama nyumba hipo ni ndogo, na pale limejengwa kanisa la Mtakatifu Mariam. Kwa wale ambao wanaamini katika Mariam, mara nyingi huwa wanakwenda pale kufanya maombi yao kama imani yao inavyowaelekeza. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi kama wanatheolojia tunapita kuyaona hayo maeneo na kujifunza kwamba kumbe haya mambo yalikuwa hivyo, na kwa sababu yalikuwa hivyo basi tunayapitia. Lakini maeneo mengine ambayo tunatembelea ni maeneo ya utumwa wa wana wa Israeli. Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya tatu, utaenda mpaka Kutoka sura ya 12. Unaona wana wa Israeli kwa miaka 430 walikuwa katika nchi ya Misri. Kwa mojawapo ya kazi walioifanya wakiwa katika nchi ya Misri ni kujenga yale mapiramidi. Walifanyisha kazi ya kufyatua matofali, wakajenga mapiramidi, watu wakamlilia Mungu kwa kazi ile iliyokuwa ngumu. Kwa kienda pale Misri kuna mapiramidi yale ambayo yamebakia kama alama ya wana wa Israeli jinsi walivyoteswa na jinsi walivyotumikishwa kwenye malango ya Misri. Kwa ukifika mahali pale utaona. Lakini baada ya hapo ukitoka kwenye piramidi unakwenda, mapiramidi ni nini? Labda nifafanue kidogo. Pyramids, wale mafarao, farao kama nilivyosema si mtu, farao ni cheo cha kifarume. Walikuwa wanajijengea makaburi makubwa. Yale makaburi makubwa ndio inaitwa mapiramidi, nyumba, kwamba nikifa nitazikwa humu. Kwa ndani ya mapiramidi yale waliweka vitanda, waliweka vikombe vya dhahabu, waliweka dhahabu pia, kwamba huko wanapokwenda wao waliamini kuna maisha mengine huko makaburini. Kwa wakajitengenezea mazingira mazuri. Kwa baada ya miaka kadha kupita, ndo watu wakaanza kuvunja mle ndani kwenda kuchukua dhahabu. Ndipo kienda sasa katika makumbusho ya taifa ya nchi ya Misri, ndo nakwenda kukuta vitanda vya dhahabu, vikombe vya dhahabu, na wale mafaraos wa zamani wao walikuwa waziki, walikuwa wana madawa wanakausha. Kwa mpaka leo wapo, mpaka Farao aliyemtesa Musa wapo, aliyewatesa wana wa Israeli yupo, wako ndani ya makumbusho ya taifa. Bwana asifiwe sana. Lakini pale unaweza, sisi tunachojifunza ni utumwa, kwamba watu wetu hao waliteseka. Tofali moja ambalo walikuwa wanafyatua lina tani 5. Waliwezaje kulipandisha kwenda kwenye mlima mkubwa kule juu? Maana yake kuna watu wengi walikufa. Bwana asifiwe. Baada ya hapo tunakwenda kutembelea eneo la familia takatifu. Wengi mnafahamu Mathayo sura ya 2. Yesu na Mariam, Yesu na Yusufu wanakimbia kwenda Misri. Walipoishi mahali pale, nyumba yao ipo. Na kisima cha maji Yesu alichokitumia kipo. Chini unaingia underground, juu limejengwa kanisa kuzunguka lile eneo. Inaitwa kanisa la familia takatifu. Lakini baada ya hapo utatoka. Wana wa Israeli wao walivuka bahari ya Shamu, ilifunguka. Sisi hatuvuki bahari ya Shamu kwa kufunguka. Sisi tunatembea kwa miguu, kwa sababu tayari mahali pale ambapo wao walikuwa hawana mahali pa kuvukia, sisi tunavuka. Kwa wale ambao wanafahamu vizuri habari ya Suez Canal, sisi tunapita chini ya bahari na magari, tunatokea ng'ambo. Wao walikatisha kwenye bahari ya Shamu, Red Sea. Lakini baada ya kuvuka bahari ya Shamu, Biblia inasema wakatembea mwendo wa siku 3. Kutoka sura ile ya 15 wakafika eneo linaitwa Mara. Mahali pale hawakuona maji. Wakamwambia Musa, tunywe nini? Kutoka sura ya 15. Walipofika mahali pale Mara, Biblia inasema waliona visima vya maji. Yale maji walipoyaonja yalikuwa ni machungu. Halo. Kwa wana wa Israeli wanataka maji ya kunywa, maji hayapo. Maji hayapo. Utaandika Kutoka 15 mstari wa 22 hadi 27, utaona mahali pale. Bwana asifiwe. Walipofika Mara mahali pale, Biblia inasema wanamwambia Musa, tunywe nini? Maji machungu. Kwa eneo lile la Mara ambako Mungu alifanya muujiza, alimuonyesha Musa mti, akamwambia achukua huo mti uweke ndani ya maji. Na ule mti kibiblia unawakilisha kitu kinaitwa msalaba. Maisha ya mtu yanabebwa ndani ya kisima cha maji. Ndio maana Yesu akaja akasema, mimi ndimi maji ya uzima. Yale maji yaliyokuwepo yalikuwa yana uzima. Bwana akamwonyesha mti. Katika typolojia unafahamu Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu. Kwa hapa Musa anaonyeshwa mti, anachukua mti anauweka. Nasi kama kanisa maisha yetu hayawezi kupona bila mti wa msalaba. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapo ndipo unapoweza kuona. Kwa pale tutakwenda eneo la Mara, mahali pale kuna visima vya maji yaliyoponywa mpaka leo vile visima vipo. Tukitoka pale Mara tunakwenda mbele, safari tunaendelea, tunafika eneo linaitwa Elimu. Elimu inapatikana Kutoka sura 15. Pale kuna mitende 70 na chemchemi 12. Chemichemi 12 na mitende 70. Mitende 70 inawakilisha nafsi 70 za wana wa Israeli walioingia Misri.
Kutoka sura ya kwanza kasome. Kwa unaposoma Kutoka sura ya kwanza inakuonyesha nafsi 70, watu 70 wa wana wa Israeli waliingia Misri. Kwa kule jangwani Mungu anawekea mitende 70. Hapo hapo kuna chemichemi 12. Maana yake wana 12 wa Yakobo. Maana yake walizaliwa 12 wakaongezeka wakaja 70. Wakati wanatoka walikuwa ni zaidi ya watu milioni 2. Walipofika Mara wakakumbushwa, mlizaliwa 12 mkaja 70, sasa milioni 2. Wakamtukuza Mungu. Ndio maana ya Elim. Bwana asifiwe. Baada ya kutoka Elim tunakwenda moja kwa moja Kutoka 17. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16 kuna eneo linaitwa Refidimu. Ni eneo ambalo wana wa Israeli baada ya kuokolewa walipigana vita ya kwanza. Kwa maana yake ni nini? Kwenye maisha yetu ya imani, kwenye maisha yetu ya wokovu kuna vita. Hawa walikuwa wanaimba wanaelekea Kanani, wanaelekea Kanani, wanaelekea Kanani, lakini Kanani hawakuambiwa kuna vita, wakakutana na vita. Hawa wa Amaleki ni watu gani? Wa Amaleki ni wajukuu wa Esau ndugu yake Yakobo aliyowazaa kwa suria. Waamaleki ni wajukuu ama ni kizazi cha Esau. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia, mtasoma Mwanzo 25, unamuona Esau na Yakobo ni mapacha. Lakini Mungu alisema kwamba hawa watoto wawili Yakobo na Esau wamefarakana, hawatapatana maishani mwao. Mwanzo sura 25 utaona. Kwa tayari Yakobo kafa. Lakini kabla Isaka baba yao hajafa, Esau aliapa kwamba lazima amwangamize Yakobo. Ndio maana Yakobo akakimbia akaenda kwa mjomba wake anaitwa Labani. Ni Biblia hiyo. Nasema ni Biblia hiyo. Akimbilia kwa mjomba wake anaitwa Labani, akakaa huko mpaka aliporudi. Na unaona aliporudi ilibidi atoe sadaka kwa kaka yake. Akampa makundi ya ng'ombe kama kumtuliza tuliza hivi. Lakini ndani Esau ana kisasi. Kwa wana wa Esau ndio Edom. Edom ndio Syria ya sasa. Bwana asifiwe. Kwa hao wana wa Israeli wakatawanyika huko. Wakaondoka kwenye mipaka yao wakaenda Misri, wanarudi. Njiani wanakuta kuna Waamaleki, wajukuu wa Esau. Kaambia sisi na nyinyi huwa hatupatani. Kwa wakaja na mapanga kuangamiza Waisraeli. Mungu akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi. Wewe na Yoshua, wewe na Aruni na Huri. Yoshua mwana wa Nuni aongoze mapambano. Kwa wana wa Israeli hapa wakachukua silaha kwenda kupambana na nini? Na Waamaleki. Kutoka 17:11 Biblia inasema Musa alipoinua mikono, wana wa Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Maana yake ni nini? Unaweza ukaona kwamba pamoja na silaha walizokuwa nazo, pamoja na ujuzi waliokuwa nao, hawakushinda bila msaada wa Mungu. Na Mungu alikuwa anajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu wa msaada, atawasaidia. Baada ya wana wa Israeli sasa kupiga Waamaleki wakawaangamiza, Mungu akasema ninafuta ukumbusho wao, hawataingia kwenye mkutano wangu daima. Baada ya hapo wana wa Israeli waliposhinda wakaendelea na safari kwenda Sinai. Bwana asifiwe. Kwa wakaenda wakafika mlima Sinai. Sasa mlima Sinai unauangalia kwa sura mbili. Unarudi sura ya 3 kwanza. Kutoka 3. Kutoka 3 unamuona Musa akiwa kwenye mlima Sinai, anaona kichaka kinachowaka kiteketei.
Sema nitageuka nione. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakwenda ukiona pale kwenye mlima Sinai ni kichaka kilichokuwa kinawaka akiteketei mpaka leo kipo, na kuonyesha kwamba kile kichaka ni cha kweli. Kuna mawe pale. Ukichukua jiwe la pale ukavunja, kuna reflection. Sema reflection kuakisi. Kuna kivuli cha kile kichaka ndani ya mawe yale ya eneo hilo. Kwa ndani nakiona kichaka, ukienda nje ukavunja mawe yote yana sura ya kichaka kile ndani, kuonyesha kwamba kichaka kile sio feki. Lakini pale pale ambapo kuna kichaka kuna kisima cha Spora. Mnafahamu kutoka sura ya pili, wakati Musa anakimbia toka Misri, aliona watoto wa binti Yethro, kuhani wa Midiani, walikuwa wanachota maji. Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Midiani ni mtoto wa Ibrahimu aliyekuwa anakaa kwenye milima Sinai, aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura baada ya kufa kwake Sara. Kwa Musa amekaa kwa Yethro mwana wa Ibrahimu kwa muda wa miaka 40, anafundishwa jinsi atakavyokwenda kumtumikia Mungu. Kwa kuhani Yethro alikuwa ni kuhani wa Midian, ndiyo mentor wa Musa. Kwa Musa amezaliwa Misri, akakulia kwenye nyumba ya Farao. Utasoma historia vizuri, Matendo ya Mitume sura ya 7. Stefano anaeleza vizuri. Kwa baada ya kuitwa akapata wito, akakimbia. Miaka 40 anatengenezwa ili aje kuwa mchungaji mwema. Maana yake hizi huduma za kumtumikia Mungu lazima ukae chini ya waliokutangulia, wanaojua, wakufundishe mahali pa kupita, usikurupuke. Kama Musa alikaa darasani miaka 40, wewe unashindwaje ukaa darasani miaka 3, miaka 4 ukajifunza? Lakini leo tuna watu akijua kimstari kimoja cha Biblia basi anapiga mayowe tu. No. Utaleta ajali kwenye kanisa. Utaleta ajali kwenye mioyo ya watu, kwa sababu wakati mwingine unayoyafundisha hayapo. Si ndivyo yalivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa mahali hapa tunaona Musa anakaa Midiani. Midiani ndio eneo la Sinai liko kule juu kwenye mlima kule. Haya mambo haya ni gharama kuyasema ama kuyaelewa. Lakini baada ya wana wa Israeli kutoka Misri wakakaa pale mlima Sinai. Ukisoma Biblia, mlima Sinai unaitwa mlima Orebu. Mlima Sinai, ukisoma Orebu, mlima Orebu ndio mlima Sinai. Ukisikia mlima wa Mungu ni mlima Sinai. Ukisikia mlima wa Musa ni mlima Sinai. Ni jina lile linabadilika. Unaitwa mlima wa Musa, unaitwa mlima wa Mungu, unaitwa mlima Orebu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kitu kikubwa pale kilichopo, wana wa Israeli wamekaa pale miaka 38. Ndipo Mungu anawapa kitabu cha Torati. Ndio Mungu anawapa maisha, kanuni za maisha wanajifunza. Kwa kizazi kilichotoka Misri, wengi walifia pale Sinai. Kwa nini walikufa? Hawakumwamini aliyewaokoa, wakafia njiani. Bwana asifiwe. Kwenye mlima Sinai, baada ya kuona hayo, tunapanda kwenda kwenye mlima ambako Musa alikaa siku 40 akiomba. Juu pale limejengwa kanisa dogo. Kwa hiyo tunapanda, kupanda ni kama masaa 5, masaa 6. Ni parefu kweli kweli. Lakini unakwenda. Unafika kule, tunafanyaga maombi usiku ule, tunapanda usiku mara nyingi, tunarudi asubuhi. Kushuka ni rahisi, masaa mawili matatu.
Bwana asifiwe. Unafanya maombi pale ya kiimani. Lakini baada ya hapo tunatoka mlima Sinai. Kuna vitu vingi sana. Mahali pale walipochonga ndama akina Haruni, papo pale. Ardhi ikafunuke ikameza watu, papo pale. Kwa baada ya hapo tutatoka Sinai tunaelekea Israeli. Wao walipokwenda Israeli walikwenda moja kwa moja wakaenda nchi tambarare ya nani? Ya Jordan. Bwana asifiwe. Walipotoka Sinai wakaingia nchi ya Jordan. Ukienda katika nchi ya Jordan tutaingia. Watu wa Jordan ni ndugu zao wana wa Israeli, wanazaliwa na Rutu. Kwa wale ambao wanafahamu Rutu, wakati Ibrahim anatoka Uru wa Kaldayo, Mesopotamia, Babeli, Iraki ya sasa, aliondoka na ndugu yake anaitwa Rutu. Baada ya miaka kadha wa kadha, Biblia inasema Mungu alipowapa mali, wachungaji wa Rutu na wachungaji wa Ibrahim wakagombana. Rutu, Ibrahim akamuita ndugu yake akamwambia, ndugu yangu tusigombane. Kienda kushoto nitaenda kulia. Ndipo Rutu akachagua kwenda Sodoma na Gomora. Bwana asifiwe. Ukisoma Mwanzo sura ya 18 utaona wale malaika wanatumwa na Mungu, wanapita kwa Ibrahim, wanaenda kuiangamiza Sodoma, kwa sababu watu wa Sodoma walikuwa ni waovu, watu waliokuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Roho zote za usagaji, roho zote za ushoga zilianzia hapo Sodoma na Gomora. Kwa Bwana akaamua kuwaua watu wa Sodoma na Gomora. Kwa leo Sodoma na Gomora umerudi kivingine vingine. Kwa unaona kabisa kabisa hata mitaala huko Ulaya imeanza kupitishwa ya kwenye kufundisha watoto shule ya msingi kwamba mapenzi ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja ni halali. Kama Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora, wewe unawezaje kusema mapenzi ya jinsia moja ni halali? Lakini kwa sababu shetani yupo kwenye himaya yake, watu wanaendelea kuharibika. Kwa kipindi tulichonacho ni kipindi kigumu sana, na kipindi kitakachofuata kitakuwa kigumu sana, kwa sababu dunia Mungu anasema iko kwa yule muovu. Je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataikuta imani? Je, atawakuta Wakristo mnaitetea imani yenu? Ama mtakubali na nyinyi ushoga uingie kanisani, mambo ya kihuni yaingie kanisani, ndoa za jinsia moja? Umeanza kuwa kama ustaarabu fulani. Sije ukashangaa ukamwona dada mwenzako anakumezea mate, jua ni Sodoma na Gomora inakunyemelea. Mwisho wake ni kiberiti cha moto. Bwana asifiwe. Watu wanakutana nao, wanajieleza, unawasikiliza, lakini mwisho wake kama mtu hatakubali kuokoka, lazima atakwenda jehanamu mzima mzima. Leo makanisa ya Ulaya kula hayana watu. Why not? Kwa nini hayana watu? Hayana watu kwa sababu tayari watu wamestaarabika kihuni. Bwana asifiwe sana. Mungu akaichoma Sodoma na Gomora. Akamkumbuka Rutu, akamkumbuka Ibrahim, akaenda kumwokoa Rutu ndugu yake. Rutu alipotoka, yeye na mabinti zake wawili na mke wake, wanatoka wanapanda kwenye milima ya Sodoma. Mungu aliwaambia msigeuke nyuma. Bahati mbaya mama Rutu sijui alikuwa amesahau nini, akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Kien Israel pale pale kwenye bahari mfu, kwenye bonde la Sodoma na Gomora pale ndo kuna bahari mfu na sanamu ya mke wa Rutu Mpaka leo imesimama juu ya mlima. Ni nguzo ya chumvi ya mke wa Lutu, kuonyesha kwamba mambo ni kweli ipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lutu akaomba ukaa Soari. Soari ndiyo Jordan ya sasa. Kwa alipokaa kule Soari akazaa na mabinti zake wawili, wakatengeneza pombe kwa sababu alikuwa mlevi, akanywa, si pombe ya namna gani sijaielewa vizuri ile, akakata fuse. Binti yake wa kwanza akalala naye akapata mimba. Binti wa pili akamwambia naye akalala naye na akapata mimba. Kwa hiyo mzee Lutu alizaa na wanaye wawili mabinti. Kisoma Biblia ndivyo inavyoeleza. Ndio wakazaa taifa la Moabu na Amoni. Wa Amoni na wa Moabu ni wana wa Lutu. Ndio maana leo ukienda katika nchi ya Jordan, mji mkuu unaitwa Amani, Amoni. Capital city ndio walikuwa wanakaa wana wa Amoni na wa Moabu walikuwa wanakaa pembeni. Ndio nchi ya Jordan ya sasa. Wana wa Israeli sasa wanapita Jordan. Wale watu, Bwana asifiwe, wakawazuia, wakapambana nao wasipite katika nchi yao. Ndio wakapita kwenye milima Seiri ile. Bwana asifiwe. Wakapita kwenye milima Seiri kuelekea Israeli, kulikuwa kwenye bonde la Jordan. Kwa ukienda Jordan na Israeli wanapakana hivi na hivi tu. Unaingia kwa basi, wala unahitaji kutumia nguvu, ni hapa na pale unaona. Ukiwa kwenye pale unaona. Tunaenda kuangalia nini? Tunakwenda kwenye mlima Nebo ambako Musa mtumishi wa Mungu alipandishwa na Mungu mahali pale. Akamwambia, kwa sababu ukiniamini kwenye habari ya maji ya Meriba. Mungu alimwambia Musa, kauambie mwamba utoe maji. Musa akaenda akaupiga mwamba, maji yalitoka, watu wakanywa, wakashangilia, wakafikiri ni Mungu. Mungu aliheshimu jina lake, lakini Mungu hakumheshimu Musa. Kwa Mungu anapokupa maagizo, fuata maagizo kama alivyo, usichakachue. Kwa Mungu anaweza akaheshimu jina lake asikuheshimu wewe. Wewe ukafikiri umeheshimika, ukapuyanga. Maji yalitoka, watu wakanywa. Musa akaambiwa, Kanani uingii. Kanani uingii. Hakuingia. Akapandishwa kwenye kilele cha Pisga. Nimepanda pale mwaka jana, na mahali pale sasa ndipo iliko alama ya fimbo ile ya nyoka wa shaba kwenye kilele cha Pisga. Kama mnakumbuka, watu waliumwa na nyoka kwenye jangwa lile wakati wananungunika. Akapanda kwenye kilele kile akaweka nyoka wa shaba. Nafikiri ni Hesabu 21 utasoma. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ugumu wa njia. Watu wakaanza kulalamika. Bwana sifiwe. Kwa hiyo mahali pale kwenye kilele cha Pisga Musa alikuwa anapanda kufanya maombi kwa sababu ni high peak. Siku moja akaenda, Mungu akamuua mahali pale. Nimesema Hesabu 21 kwa habari ya kilele kile. Unaona watu wa Moabu ambao ni wana wa Lutu walikuwa ni washirikina. Kwa wakati wana wa Israeli wanakuja, walimleta mganga anaitwa Baramu, na mfalme wao alikuwa anaitwa Baraki. Utasoma Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura ya 24, Hesabu sura ya 25. Mungu wao alikuwa anaitwa Bahari Peori. Wana wa Lutu walimwabudu Mungu anaitwa Bahari Peori. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25. Huyo ndiye Mungu wao. Sasa ili wawapate wana wa Israeli, wakaenda kumtafuta babu toka Mesopotamia, toka Uru wa Kaldayo, ambako Ibrahim alitoka na Lutu akamfuata babu kijijini. Ikiwa na maana gani? Kwa sababu aliyekuwa anawajua wote kinyume nyume ni babu toka kijijini. Baramu alichukuliwa Mesopotamia, ukisoma vizuri, aje kuloga. Ni sasa na mtu anajua yeye kabila yake anakuendea kijijini kwenu kwenda kuroga kwenye mizimu ya kwenu. Bwana asifiwe. Aliposhindwa kuwaroga, kawaita kwenye kalai wana wa Israeli hawaoni. Kafanya anavyofanya hawaoni, kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walitoka kiagano chini ya damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Kwa ile damu ilikuwa inanena mema.
Hakuna mchawi ambaye alikuwa anaweza kuwaona wala kuwaroga mpaka walipojichanganya wenyewe. Hesabu 25, Balaamu akamwambia Bwana, hawa hawarogeki, ili kuwapata wakaribishe chakula. Na nielewa vizuri, wakaribishe msosi. Na hawa watu hawajara nyama. Kumbuka Mungu aliwaambia hamtakula vyakula vya kupikwa, itakuwa nawapa chakula toka mbinguni, mana. Kutoka 16:4. Kutoka 16:4 alikuwa anawapa chakula. Hakuambia waende wakale pilau kwa jirani. Na mana kilikuwa ni chakula maalum kwa ajili ya wana wa Israeli. Watu wengine walikuwa wanakula nyama zao, wanakula kuku zao, wanakula michicha yao. Wao hawakuambia kula mchicha. Mungu aliwaambia nitawapa chakula maalum toka mbinguni. Kwa wana wa Israeli walikuwa wapiki. Mpe Bwana Yesu makofi kidogo. Wana wa Israeli walikuwa wapiki. Mungu hakuwaambia wapike wala wawe na masufuria kupikia. Yeye aliwapa chakula asubuhi, aliwapa chakula jioni. Kutoka 16 mstari wa 4. Sasa walipofika Moabu, hawajui kama walikuwa wanarogwa. Oh brother, oh sister, wakashangilia shalom shalom, wakaweka chakula. Wakasahau agizo walilopewa kwamba chakula watakula watakapoanza kulima Kanani. Wakaona mimea, wakaona ile maziwa, wakaona asali, ndipo mana itakapokoma. Wakala njiani bwana. Kutoka Hesabu 25, soma vizuri mstari wa kwanza unaona pale mpaka wa 11, wakala chakula. Kitendo chakula. Na wale watu wa Moabu walichinja, walitoa tengeneza chakula, walikuwa wanampa Mungu wao anaitwa Baali Peori. Kitendo chakula wana wa Israeli, maana yake walikula sadaka za wafu, sadaka za Baali Peori, wakajiungamanisha na Baali Peori. Siku ile moja walikufa watu 24,000. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukaona waliwakamataje kupitia sadaka. Watu wakafa mpaka watu wanakuja kushtuka mambo yameshaharibika. Baada ya hapo ndipo wana wa Israeli wakaendelea mbele kwenda kuvuka Jordan. Bwana asifiwe. Narudia, anasema Bwana asifiwe. Labda hapo nimalizie vitu viwili. Kuna bahari ya Shamu tumeiona. Kuna bahari mfu ambayo ipo kwenye bonde la Sodoma na Gomora, ipo kwenye mpaka wa Jordan na Israeli. Ukienda Israeli kuna bahari mfu, ukienda Jordan kuna bahari mfu. Sasa haya maeneo mawili yote, maji ya mto Jordan yanatiririsha maji yake kwenda, mengine yanaingia bahari mfu. Kwa nini inaitwa bahari mfu? Inaitwa bahari mfu kwa sababu hakuna kiumbe chochote kilicho hai kinachoishi mle ndani. Na tukienda kuprove, huwa tunaingia kwenye yale maji, tunarara juu, huzami. Ni bahari, huzami. Yale maji yanakurudisha juu, unafungua Biblia unasoma. Bwana asifiwe. Hauzami. Hata ungejifunga jiwe, maji ya kupokea yale. Ni bahari mfu, Dead Sea. Bwana asifiwe. Yana chumvi nyingi sana. Kwa mahali pale watu wanakwenda kuona maajabu ya Mungu. Maji ambayo hayapokei kiumbe hai ambacho ni binadamu ama cha samaki ama cha mnyama yote, akiingia mle ndani haishi kwenye yale maji.
Sharim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Ni mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa dola 3,900. Utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu, ukuta wa maombolezo, mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Nchini Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa na kisima cha Spora. Nchini Uturuki utatembelea makanisa 7 ambayo ni kanisa la Efeso, kanisa la Smirna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi pamoja na kanisa la Laodikia.
Ambapo makanisa haya yanawakilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba aliyoishi Bikira Maria. Utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararat. Nchini Jordani utatembelea mlima Nebo alipofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Jordani walipovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Kumbuka ni mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa dola 3,900. Zungumza na mratibu wa safari hii kupitia namba 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Na mwongozaji wa safari hii ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Zungumza naye 0718 26 7171 na 0754 36 78 26. Barikiwa.
I roll them all. I roll them